Ilikuwa kwa njia ya video conference, na nikamkabidhi ile nyundo ya uwenyekiti Balozi Monica. Balozi Monica, naomba usimame kidogo wakuone. Huyu ni balozi wa Tanzania anayewakilisha, balozi wa Msumbiji anayewakilisha nchi ya Msumbiji hapa Tanzania, na kwa sasa hivi ameteuliwa kwenda Zambia, na atakayekuwa balozi wa kuwakilisha nchi ya Msumbiji ni yule pale sasa. Naona amekuja pia kumtambulisha tambulisha kijanja kijanja Mheshimiwa Rais hapa. Kwa hiyo amefika hapa kutoka nchini kwake kwanza kwa mabadilisho ya mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa Msumbiji, lakini pia Wizara ya Afya ikampa heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali ya kanda. Kwa hiyo kwa ujumla ni katika kujenga undugu na urafiki wa nchi hizi mbili, na wataalamu wetu wamezungumza mambo mbalimbali ya maendeleo yanayohusu nchi hizi mbili, na nafikiri mimi nimeridhika kabisa na yeye Mheshimiwa Rais ameridhika kabisa. Kwa hiyo niwashukuru wote wa pande zote mbili, Msumbiji na Tanzania, kwa kuendeleza uelewano huu mzuri ambao umekuwepo tangu waasisi wa mataifa haya mawili, marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na marehemu Samora Machel, ambao wote wametangulia mbele ya haki, lakini umoja na undugu wa nchi hizi mbili ukiendelea kuwepo. Na mimi nawashukuru sana viongozi wote mliofika hapa. Nimefurahi kumwona mbunge anaitwa Maganga. Nilikuwa naangalia kwenye TV nikamwona anahojiwa hapo. Nimefurahi kuwaona wakuu wa wilaya mbalimbali wa mkoa wa Geita wako hapa. Nimefurahi kumwona mkuu wa mkoa wa Geita. Nimefurahi kumwona DCI na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nimefurahi kuona mawaziri, makatibu wakuu. Lakini nimefurahi pia kuwaona viongozi mbalimbali kwa upande wa Msumbiji. Kwa hiyo ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua muda wako na kuja mpaka huku. Mimi niwatakie tu siku njema na heri ya mwaka mpya, na mkirudi Msumbiji naomba ufikishe salamu zangu kwa wana Msumbiji wote kwamba Tanzania, undugu wa Tanzania na Msumbiji utaendelea kuwepo leo, kesho, hata maisha yote, kwa sababu undugu huu hauwezi kuvunjika hata siku moja, na tutauendeleza. Na ni washauri wa Tanzania tuendelee kufanya biashara kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu, tujenge uchumi wa nchi zetu, lakini tulinde usalama wa nchi zetu zote mbili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Baada ya hapa, ndugu zangu, nawakaribisha twende tukale chakula kwa sababu nimewachelewesha, lakini baadaye sasa Mheshimiwa Rais atapata muda, au sasa hivi unataka kuzungumza kwa Kireno? Mimi nitakusikiliza baadaye. Aha. Basi mmemsikia mheshimiwa, anafahamu Kiswahili sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu, karibuni kwenye chakula wote, twendeni tukatapata hicho chakula kilichopo. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Msumbiji. Asante sana.
Naam, mtazamaji na msikilizaji.
Tu kwamba sisi hapa Tanzania hatuna corona. Sisi mambo yetu safi, Mungu aliimaliza kabisa corona. Kwa hiyo siku nyingine wakija hapa, najua na kwenu kule inaisha tu. Wakija hapa wala usiwe na wasiwasi, jisikie nyumbani. Karibu sana.